Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu watazamaji, karibuni tena katika kipindi hiki kitukufu ambacho kinazungumzia kuhusu aljanna wan nar. Na alhamdulillah tumezungumzia katika kipindi kilichopita kuhusu sifa za pepo na namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoipamba pepo yake na alivyoitengeneza kwa ajili ya waja wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia pepo hiyo ni kwa ajili ya kuwakirimu waja wake wema, wale ambao wanafuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ndugu yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoitengeneza pepo na namna alivyoijalia kwamba ina kila aina ya starehe, kama ulivyosikia hapo mwanzo, hakuna starehe unayoitaka wewe ndugu yangu ambao utaikosa katika pepo hiyo. Starehe unazozijua wewe sio starehe, bali huko ndo kuna starehe. Hapa hakuna starehe. Starehe ambazo ukifanya starehe hizi za hapa duniani zina uchovu, zina kuchoka, zina nyingine zinaweza kukusababishia wewe maradhi kabisa kwa ajili ya starehe za hapa duniani. Lakini akhera kuna starehe za kuendelea na mtu hachoki, na kila ukiendelea starehe hii na kuja nyingine zaidi iliyopita. Kwa hiyo uelewe ndugu yangu Muislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka pepo kwa ajili ya waumini, na atujalie miongoni mwa hao waumini ni mimi na wewe. Na katika kipindi kilichopita nimezungumzia kuhusu ahadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa watu wa peponi. Baada ya watu kuingizwa peponi na kupewa vile vilivyokuwemo katika pepo na starehe zote zilizokuwemo, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala atataka kuwaridhisha zaidi waja wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ahadi hiyo ameiweka kwamba yeye atajidhihirisha mbele za waja wake wale walioingia peponi. Na kama hadithi zilivyothibiti, hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia kwamba watu watamuona Mola wao Subhanahu wa Ta'ala katika pepo yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ikifikia wakati huo itanadiwa kwa wale watu wa peponi wote kwamba nyinyi watu wa peponi muna ahadi ambayo mumeahidiwa na Mola wenu. Ya ahla aljanna inna lakum inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu. Allah atanadi yule mwenye kunadi kusema, enyi watu wa peponi, hakika nyinyi kuna ahadi ambayo mmewekewa na Mola wenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka aitekeleze ahadi ile. Baada ya watu wa peponi kusikia sauti ile watashangaa, sasa kuna ahadi tena zaidi ya hii? Alam yubayyidh wujuhana, Allah wewe ushatuweka nyuso zetu zimeshakuwa zinapendeza. Wayuthaqil mawazinana, na akatufanyia nzito mizani zetu za kheri. Wayudkhilna aljanna, na akatuingiza peponi. Kuna tena zaidi ya hilo? Wayuzahzihna anin nari, na akatuepusha na moto. Basi kipindi kile ambacho wanajadiliana, mara tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atajidhihirisha mbele za watu wale watu wa peponi. Baada ya wanadamu kuona kwamba sisi yani starehe zote hizi tunazopata, namna gani jinsi Mola alivyotukirimu namna hii, leo tena kuna kitu kingine kikubwa zaidi ya hiki. Wataona nurun ashraqat lahul janna, nuru itakuwa imeenea katika pepo.
Kisha watainua nyuso zao kuangalia mbele yao, wataona kuona nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atajidhihirisha na watamuona kwa macho yao. Watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao, na Allah subhanahu wa ta'ala atawatolea salamu kuambia salamun alaikum, salamun alaikum. Atawapa salamu wale watu wa peponi kuwaambia salamun alaikum, yani amani iwe juu yenu nyinyi watu wa peponi. Na watu wa peponi watakuwa hakuna majibu mazuri wataweza kumjibu Mola wao subhanahu wa ta'ala katika hali ile ambayo salamu inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watamwambia Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hakika amani, wewe ni amani ya Allah na amani inatoka kwako, na wewe umetukuka Mola wetu subhanahu wa ta'ala, mwenye utukufu na mwenye ikramu za kila aina. Kwa hiyo baada ya kutikia salamu ile tu, baada ya waumini wa peponi kuitikia salamu ya Mola wao, hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala fayatajalla lahum rabbu ar-rabbu tabaraka wa ta'ala. Kisha hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atajidhihirisha mbele yao, yadhaku ilaihim, atakuwa anacheka na wale watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anadhihirika mbele ya Allah, mbele ya waja wake wale waliomwamini hali ya kuwa hawamuoni. Na hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala imeizungumzwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atacheka na wale waja wake waliokuwa peponi. Ndugu yangu Muislam, hadithi hizi zimethibiti kuhusu kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala peponi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha hadithi hizi nyingi sana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapodhihirika mbele za waja wake atasema ya ahlal janna, enyi watu wa peponi. Atawaita wale watu wa peponi kwamba aina ibadi alladhina ata'uni bilghaibi walam yarawni, wako wapi wale waja wangu ambao wamenitii mimi na hali ya kuwa hawajaniona mimi. Fahadha yaumul mazid, hii ndio siku ya ziada, kwa sababu nyinyi mliniamini mimi. Wako wapi wale waja wangu ambao wameniamini mimi bila ya kuniona? Na kweli watu wanafanya vitendo, wanaswali, wanafunga na hawana shaka, la raiba fihim, hawana shaka, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamini maneno aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pepo ipo na moto upo na kuna malipo siku ya kiyama. Na yoyote katika Muislamu ambaye atakuwa na shaka katika hilo, basi hilo ni jambo ambalo litamuingiza yeye katika mahali pabaya. Na inapokujia shaka kuhusu jambo la pepo mathalan, au kwamba Mungu yupo au hayupo, basi unatakiwa upige audhu billahi minashaitani rajim, alafu useme amantu billahi rabban wa bin nabiyyi rasulan. Useme hivyo, nimemwamini Allah kwamba yupo na nimemwamini mtume kwamba maneno yake ni ya kweli. Kwa hiyo Waislamu wa kikweli kweli wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wameamini kama kuna pepo, wanajua kama kuna moto, kwa kupitia nini? Kwa kusikia kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia kwamba fahadha yaumul mazid, hii ndio siku ya malipo, hii ndio siku ya ziada. Hizo pepo nilizowapa, wanawake mlopewa, matunda mnayokula, bado kuna kitu ambacho nyinyi hamjakipata mpaka sasa hivi. Kuna jambo ambalo nyinyi hiyo pepo mlikuwa hamuiamini, mshaiona. Je, mlikuwa mkiamini kwamba Mungu yupo, sasa mshamuona? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia hadha fahadha yaumul mazid, Hii ndio siku ya mazid. Fayajtamiuna ala kalimatin wahida, wote watakusanyika katika neno moja, hakuna zaidi watakalolisema zaidi ya neno hilo. Watasema an qad radhina, hakika sisi tumeridhika Mola wetu, tumeridhika sisi Mola wetu, tumetosheka Mola wetu kwa hayo uliotufanyia sisi, tumesharidhika Mola wetu. Fardha anna, basi tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala uturidhie. Yani tunachokuomba sasa kwamba wewe Mola wetu uturidhie tu basi, sisi tumesharidhika na wewe, tumeshakubali yale uliotupa sisi, tumefurahi na tumeona kwamba hakuna mfano wake hivyo ulivyotulipa. Umetupa mambo ambayo hatukufikiria, umetupa mambo ambayo macho yetu hayajawahi kuona, umetupa mambo ambayo masikio yetu hayajawahi kusikia, umetupa mambo ambayo sisi wenyewe mpaka sasa tunaendelea na kuneemeka. Tumeridhika Mola wetu. Je, Mola wetu na wewe tunakuomba uturidhie, umeturidhia? Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, atawaambia kwamba ya ahlal janna inni law lam ardha ankum, mimi kama sijawaridhia nyinyi, lam uskinkum jannati, nisingewaingiza katika pepo yangu. Lau kama ingekuwa mimi sijawaridhia nyinyi, basi nisingewaingiza katika pepo yangu. Hii pepo mlioingia hii ni kutokana kwamba mimi nimewaridhia nyinyi. Hadha yaumul mazid, hii ndio siku ya mazidi, hii ni siku ya ziada tu. Fasaluni, basi niombeni mnachotaka, niombeni kitu chochote mnachokihitaji na mimi nitawapa. Kwa hiyo hapo ndio tayari uwanja umefunguliwa, watu wameshamuona Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waja wake kwamba niombeni mnachokitaka sasa, mimi nimeshawaridhia na ndio maana nikawapa pepo hii. Kwa hiyo sasa na nyinyi niombeni mnachokitaka. Watu baada ya kuambiwa hivyo, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia ni kitu gani mnachokitaka, fayajtamiuna ala kalimatin wahida, wote watakusanyika katika neno moja. Neno lenyewe ni lipi? Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ashawaridhia na ashawapa yale aliyoahidi kuwapa, na wenyewe wamekiri wanadamu kwamba tayari sisi tumesharidhika, hatuna neno, tunakuomba tu turidhie. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia niombeni, watasema neno moja tu kwamba arina wajhaka nandhuru ilaihi, basi ya Rabbi tuonyeshe uso wako tukuone. Na kuuona uso haufanani, uso wa Allah subhanahu wa ta'ala haufanani na nyuso za watu, hauna mfano wake. Lam yakun lahu kufuwan ahad, Allah hana mfano na mtu yoyote. Na sio kwamba yani mtume akisema au mtu akithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana uso itakuwa amefananisha na uso wa mtu au uso wa kiumbe. Allah hana mfano. Allah laysa kamithlihi shay'un, hana mfano na kitu chochote. Allah mfano wake haujulikani. Hakuna mtu anayejua Allah uso wake ukoje, wala hakuna fikra itafikiria uso wa Allah ukoje. Lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi siku ya kiyama kwamba yeye ataonekana, yeye mwenyewe atawaonyesha namna gani uso wake ulivyo. Na kwa sababu ni Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi hiyo, na wanadamu watamuomba, wamuone uso wake. Kwa hiyo watamwambia arina wajhaka nanzuru ilaika, tuonyeshe uso wako tuuone.
Je, litakuwa jibu gani la Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ambayo ni yaumul mazid, siku ambayo watu watalipwa ziada zaidi ya hivyo walivyopewa, na mazidi yenyewe ndio hiyo sasa watu wanaiomba sasa. Fayakshifu lahumur rabbu jalla jalaluhu alhajba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataiondoa ile pazia yake. Wayatajalla lahum, na atajionyesha mbele ya watu wale waliokuwepo mbele yake, na nuru itaenea pale mahali. Nuru ya uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala itaenea pale mahali alipo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pepo yote itaenea nuru. Na nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nuru ya uso ya Allah ni kali sana, hakuna kiumbe kinaweza kuhimili. Lau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa uwezo hawa wanadamu kuweza kuiona ile nuru ya Allah, zingeungua nyuso zao na vingeungua vitu vingine vyote vilivyokuwepo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukali wa nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuru ya Allah ni kali, haiwezi kwa uwezo wa kibinadamu kuiona nuru ya Allah. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mwenyewe amewapa uwezo na amewataka waone uso wake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataizuia nuru ile isiwaunguze wale watakaoiona nuru ya Allah au kuona uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapodhihirisha uso wake uliokuwa na nuru, nuru iliyokuwa nuru kubwa sana, nuru sio ya kawaida, nuru ambayo ina miale ambayo ya nguvu sana, na watu watamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo itakuwa hakuna kitu kikubwa zaidi kingine zaidi ya hicho. Yani baada ya watu kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ile ahadi imeshakamilika na watu wataridhika, na Allah tangu hapo ashawaridhia waja wake wote wale ambao wamewaingiza peponi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anawataja wale watu waliokuwepo pale na kuwakumbusha yale mambo ya duniani na kuwaambia, ewe fulani bin fulani, unakumbuka kwamba wewe kuna siku moja ulifanya jambo kadha wa kadha, unakumbuka siku hiyo? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anawakumbusha wale watu ambao wako pale, anazungumza nao na kuwakumbusha yale mambo yao yaliokuwa wakiyafanya duniani. Baada ya watu sasa kutajiwa mambo yale na washaingizwa peponi, wao wanajua mambo yashakwisha tena. Sasa Mola wetu tena mbona watutajia yale mambo tuliokuwa tukiyafanya duniani? Atasema mtu atakayeambiwa maneno yake ya duniani, ya Rabbi alam taghfir li, si ushanisamehe mimi Mola wangu tena? Watu sasa wanaanza kuwa na wasiwasi, sasa nimeshaingia peponi tena, nishafikia daraja hii mpaka ya kumuona Mola wangu tena. Sasa Allah tena waanza kuniumbua tena, wanaanza kuniambia mambo yangu ya duniani. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, bal bimaghfirati, ujue kwa msamaha wangu mimi, balaghta manzilataka hadhihi, ndio maana umefikia kiwango hichi. Mimi nilikuwa nishakusamehe kitambo, na hii ni kukuelezea tu ukumbuke kwamba wewe ulifanya hivyo, bali mimi nishakusamehe madhambi yako yote, na tangu hapo ndio maana wewe ukaingia pepo hii. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo atakuwa akizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia waja wake na kuzungumza na waja wake, na hiyo ni akbaru neema. Kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala ni akbaru neema, hakuna neema zaidi ya hiyo. Na ndio maana inaitwa yaumul mazid, ni siku ya ziada, ni yaumul mazid kwa sababu watu washalipwa kila kitu, washapewa kila lile jambo ambalo mtu alikuwa akilitarajia apewe, ashalipata. Kwa hii ni siku tena ya watu wanafurahika na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa wakimwamini huko duniani hawajamuona. Na hii ni fahari kubwa sana kwa wale watu wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ni fahari? Kwa sababu Umeweza ndugu yangu kumwamini Mola wako. Hili sio jambo dogo. Imani ni neema kubwa sana. Kukirimiwa wewe imani mpaka Mungu akakujalia wewe ukawa mu'min, ukawa Muislamu, hili sio jambo dogo. Kuna watu wanakufuru, kuna watu wanakufa makafiri, hawaamini hata kama kuna Mungu, hawajui kabisa. Wanaleta mijadala, Mungu yuko wapi? Kama Mungu yupo mbona hatumuone? Kama walivyofanya mabanu Israil, wakawa wanataka kama kweli Mungu yupo basi wamuone. Wakamwambia Nabii Musa, tuonyeshe Mungu yuko wapi? Wewe watuambia Mungu, Mungu, kuna Mungu, Mungu yuko wapi hapa? Kwa hiyo kuna watu katika dunia hii hawaamini kama kuna Mungu. Sasa ikiwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumewezeshwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuamini mitume yote iliyopita, Nabii Isa, Nabii Musa na Nabii Ibrahim na mitume mingine. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa tumeweza kuamini mitume wote hawa na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutukirimu, anataka kutupa kile kitu ambacho sisi tulikuwa tumekiamini hatukioni. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa khiari yake ametoa ahadi kwamba mtaniona, si duniani, lakini hii haiwi duniani, hii ni siku ya Kiyama. Yoyote anayesema kwamba amemuona Mungu hapa duniani ni muongo, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa watu wengine hapa duniani kumuona Mwenyezi Mungu sio rahisi na haiwezekani. Kwa hiyo sisi Waislamu tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumefuata vitabu vyake vyote vinne, Taurati, Zaburi, Injil na Qur'ani, na vinaelezea ndani yake aljanna wan nar, ndani yake kuna pepo na ndani yake kuna moto, na sisi tukawa ni miongoni mwa wale watu wanaoamini. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakirimu waja wake siku ya Kiyama, anawakirimu kitu kama hiki ambacho ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni akbaru neema. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hiyo katika Qur'ani akisema, wujuhun yawmaidhin nadhira, nyuso siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye kung'ara, ila rabbiha nadhira, zitakuwa zikimuona Mola wao. Wa wujuhun yawmaidhin basira, na kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye kuwa na giza, tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zitakuwa ni zenye kuwa na wasiwasi ya yale ambao watakaofanyiwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atazinawirisha nyuso za watu wema siku ya Kiyama. Wujuhu yawmaidhin nadhira, nyuso siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye kung'ara, ila rabbiha nadhira, zitakuwa ni zenye kumwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii ndio ahadi ambayo ameitoa Allah na ndio ataitekeleza siku ya Kiyama, siku ile ambayo atakutana na waumini wake, vipenzi vyake, wale ambao ni miongoni mwa mitume, minashuhada wasalihina, wale ambao watu wema waliokufa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengine watakaokuwa wanafanya ibada mpaka siku ya Kiyama. Na haikatiki, watu wema wapo mpaka siku ya Kiyama, mpaka Kiyama kisimame ndio watu wema watapotea. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe. Pepo imeandaliwa kwa waumini. Hii pepo imeandaliwa waumini, na waumini ni wale walioingia katika Uislamu, ni wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini vitabu vyake, wakaamini mitume yake wote bila kubagua mtume yoyote. Hawabagui mtume kuanzia Adamu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakafanya yale mambo mema na wakaacha yale mambo ambayo amewakataza Mola wao. Basi hawa ndio watakaorithi pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio siku ile ambayo ni siku ya furaha, watu watakuwa wanapongezwa na katika sehemu ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaekea, ambayo ni pepo ambayo imejaa kila kheri ndani yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tufanye bidii, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe ni miongoni mwa waja wake wema, na atuwezeshe tuwe ni katika wale watu wenye kufanya bidii na ni watu wenye kuondoa uvivu katika mambo ya kheri na kufanya kila siku jambo la kheri, unazidisha mambo ya kheri. Bora tu jambo hilo liwe limethibiti, ndugu yangu, isiwe ni katika yale mambo ambayo ya hayakuthibiti katika Qur'ani wala hadithi. Maana mtu aweza akakwambia ukifanya hivi utaingia peponi. Hakikisha kwanza jambo hilo lipo ndani ya ibada, basi ndio ufanye yale ambayo amekuamrisha Mola wako na alokuamrisha mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inshallah Mwenyezi Mungu kwa huruma zake na kheri zake atatuingiza katika pepo yake tukufu. Ndugu yangu mtazamaji, tunafikia kikomo katika kipindi hiki, na inshallah tutakuja kuelezea zaidi namna gani ya pepo, na taelezea kipindi kinachokuja kuhusu majina ya pepo na namna gani pepo vile ilivyo. Na inshallah Allah tupe afya, atujalie umri ili tuendelee katika kipindi hiki cha kuhusu aljanna wan-nar. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.